Assalamu alaikum guys, mwaona puff puff donuts zangu hizo, mashallah zimetaradad. Mwaona jamanini, we unga ni chapati flour kutoka Taifa, mafuta Halisi vegetable oil, zote zapatikana kwa Mombasa Maize Miller. Mwaona jamani, puff puff donuts, fluffy donuts, wow, zimetaradad, mashallah mashallah. Nimechukua vikombe viwili measuring cups, nikapima, no, vikombe vitatu measuring cups kama hivyo maona. Nimeteka chapati flour wa Taifa, nimetumia chapati flour wa Taifa, nikapima vikombe vingapi? Vikombe vitatu. Nikachukua chumvi sun salt kutoka Taifa, nikachanganya vizuri na unga wangu. Nimepima vikombe vitatu wa chapati flour, unga wa Taifa. Hapo niko nimeweka kando amira yangu, nikaweka one sachet moja ya dry yeast na sukari ki tablespoon na maziwa vikombe viwili measuring cup. Nikaacha amira yangu ikafura, nikaitia hapo katika unga wangu. Sasa nauchanganya nikiukanda. Leo twapika fluffy donuts. Haya, nikaweka hapo kwa surface yangu, nikautoa ndani ya bakuli ili niukande vizuri. Ulipokandika, nikachukua mafuta yangu ya Halisi vegetable oil nikapaka katika bakuli langu kama hivyo mnavyoona. Alafu nitaenda kuweka unga wangu hapo huo niliokanda, umekuwa mlaini kama mmeona uko so soft. Nikawacha after 15 minutes ukafura. Nikautoa ule upepo ulioko ndani, nikauchukua nikaweka kwa surface yangu katika kibaraza changu huwa nakandia. Haya, nikakanda hapo unga wangu mpaka ukawa mlaini kama mnavyoona. Haya, na ukanda hapo vizuri, unakanda unga wako mpaka unalainika vizuri. Unga ni chapati flour kutoka Taifa, mafuta ni Halisi vegetable. Huu unga unaweza ukapikia nacho kitu chochote kinachohusiana na ngano. Nikaukanda mpaka ukalainika, nikatengeza hiyo shape hiyo ya mstari hiyo ya moja kwa moja. Nikachukua unga wangu wa chapati flour kutoka Taifa, nikanyunyiza katika surface yangu kama naona, ndo nitapanga madonge yangu. Haya, natengeza madonge hapo. Unakata ile size mwenyewe unaopenda kama hivyo waona madonge. Nikachukua nozzle nikaanza kutoboa ndo nipate ile round ya katikati, ile hole, yani kitundu, alafu naingiza mkono nafanya hivyo. Haya, kama hivyo mnavyoniona, nishapata hiyo tundu, unaweka kando. Nikachukua vegetable ya Halisi fry oil nikatia katika pani yangu. Ilipopata moto nikaanza kutumbukiza. Sasa after 5 minutes zikawa zimefura, nikaanza kuchoma. Sasa muona hapo, kipata ile rangi unayopenda kama hiyo yangu imetaradadi, mashallah. Haya, unazitoa kama hivyo mnavyoona. After ushatusukuma round, ushatoa tundu, unaacha zina rest for 5 minutes tena, alafu unachoma kama hivyo zangu. Mwaona mashallah zilikuwa nzuri, mwaona vile zilivyotaradadi. Unga ni chapati flour kutoka Taifa jamanini. Huu unga ni mzuri mashallah, mashallah, mashallah. Haukubwagi, si kwa chapati, si kitu chochote cha ngano, haukubwagi. Angalia fluffy donuts vile zikoko zimetaradadi, mashallah, mashallah. Alafu mwenyewe ukipenda unachukua icing sugar una coat juu kama hivyo mnavyoziona, lakini paka ziwe zimepoa, sababu icing sugar ukiweka juu kama zikiwa moto itayayuka. Unahakikisha fluffy donuts zako zimepoa,